Usikate tamaa, Mungu yuko kwa maisha yako. Mungu yuko kwa maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Farao iko napigana na wana wa Israeli, wakati tu anageuza kichwa, anaona jicho kubwa, licho ya kabambi sana. Akageukia Wamisri akawaambia, tukimbie, hawa watu wana Mungu wao anawapigania vita yala pole baba. Acha nikwambie mpendwa, leo shetani anaweza kutafuta na kupata na Mungu anamuacha. Leo magonjwa yanaweza fika na Mungu anaiacha. Leo masikini anaweza fika na Mungu anakuruhusu kupita wewe maskini, niko na kuangalia. Kuna wakati Mungu ataruhusu watu waone nguvu ya Mungu wako na watasema kumbe huyu mtu kwa Mungu anampigania. Kuna wakati watu wanakuroga na wanafanikiwa, wanakupa sumu wanafanikiwa. Kuna wakati Mungu atapenda kuwaonyesha kwamba yeye ndio Mungu kwa maisha yako, na watakomprendre. Pengine watasema kwa mchawi, pengine watasema kwa mfumo, sababu nguvu zao hazitakuwa tena kapasite yoyote mbele ya presence ya Mungu. Usishangale mtu anakuambia kwa mlozi, usishangale mtu anakuambia kuna madawa juu kuna mlozi watafanya na wanafanya tena, banakutana kuna mfumo wa wafumu mwenyewe anavunja ile mlozi yao, na watasema kumbe kuna Mungu anampigania. Ni wewe peke kuuliza roho yako juu Mungu afanye kitu. Unampenda Mungu? Kuna mtu mwingine akitenda mema anaenda kwa mama Bitakuya, mama, unaangalia kama ule pale, mimi naregrete jana ananikwaza mena ile nguo nimeuzia kanguo nikampatia, mimi nimemwachia. Mungu anajua yote, Mungu atanilipaka. Ile tu kuongea yako vile, hakuna kitu kenye utapokea kwa sababu umetafuta sifa yako mwenyewe. Haukutenda mema juu ya roho ya Mungu, na ulitenda tu jitamanishe mbele ya watu. Wakristo wako namna gani? Juu ni mipaka ya kimungu haiko ndani ya watu. Unapatia mtu kitu unaenda kumtangaza, kisha kesho kwa mgonjwa, Mungu ninaomba unilipe, nilikuwa napatia watu, nilimsaidia mjane, ulimsaidia nini? Na ulijitapa mbele ya watu. Kuna kitu ambacho unafanya juu ya Mungu na kuna ingine kitu ambacho unafanya juu ya sifa yako binafsi. Ndio vile maisha yanatembea. Nimesema hivi, katika maisha kuna kitu unakifanya juu ya Mungu na kuna kitu unakifanya juu yako binafsi. Kuna kitu ambacho unaweza fanya hata watu wakikiangalia wanasema huyu anatafuta sifa ya Mungu, na kuna ingine kitu unaweza fanya tukikiangalia tunasema huyu anatafuta sifa zake mwenyewe. Ni wewe mwenyewe kujiuliza ni sifa gani ambayo unatafuta. Unapopatia mjane na yatima, unatafuta sifa yako wala ya Mungu. Ukitaka kutafuta sifa ya Mungu, piko kondisio. Ukipana usiwaze, tupa mkate yako mbali, wewe uende, njoo Mungu atakulipa. Ile ya vile njoo wakati unakuwa mgonjwa, unaambia kwa Mungu, kumbuka nilisaidia kama mjane. Mungu anapiga hatua, anaona hakuna mtu yeyote mwenye anajua. Manake Kiswahili ya teketeke hakuna success yoyote ulipata kumbariki. Na kitu kimemfanyisia mtu na ukakiongea mbele ya watu inakuwa ni sifa yako. Usijipotezee hata wakati ya kwanza, ambia Mungu kumbuka, ile Mungu hawezi kukumbuka. Ndio maana Biblia inasema mkono hata ya kuume ikatoa, ya kushoto isijue. Ndio sadaka inakuwa na importance, inakuwa na nguvu ya kubadilisha madhabahu, sababu watu hawaifahamu. Kitu kile watu wanajua asili yake hakikuwa kina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni wadada, ni wakaka, Mungu amewapatia wanaume wazuri, Mungu amewasogezea watu karibu yao, lakini jua hawana upendo ya kweli, wamepoteza. Lakini wakienda mbele ya Mungu, Yesu, ninaomba ndoa hii mwaka ni mwaka yangu ya ndoa. Hii mwaka mimi nasema ni mwaka ya ndoa. Mwaka ya ndoa hauwezi kupata naona maturite. Mungu hawezi kupatia kitu kenye hauko Kumpatia sumu ya kumuua kwa maisha yake.